Timu linafanya vibaya watu kimya, timu linafanya hivyo watu kimya. Mimi nitaendelea kubakia kama CAG wa Simba. Umeelewa? Wanifungie, wasinifungie, mimi nitaendelea kuongea kuirekebisha Simba. Kwa sababu wote check, mimi naangalia Simba yangu inafanya nini. Ndio hana mamlaka yote ya kufanya hivyo vitendo. Kwa hiyo hapa zinatumika nguvu za ziada tu katika kuwazofisha watu wasiweze kuwakosoa. Kwa hiyo hawataki kukosolewa, ndio viongozi wetu nini walivyo tena. Kwa nini akina Mzaramo kina pasi milioni hawaongei? Vilisha wakuta hivi. Wakishapigwa biti kama hili tayari wakirudi huko hawaongei.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nilikuwa na hisia kali sana, ni kitu ambacho kimeniuma insachi. Yaani kimeniuma vikali sana. Yaani matendo yanayoendelea ndani ya Simba sio siri, yanatukatisha tamaa hata katika kuishabikia timu yenyewe. Umeelewa Simba, kwa sababu Simba ni timu yetu, hatuwezi tukaisusa, tutaendelea nayo. Na hao kama wanafanya makusudi ili tususa, tususi. Lakini linakatisha tamaa kwa sababu mimi nachojua kazi ya mshabiki au mwanachama ni kukosoa na kushangilia. Ndio kazi ya nini ya mshabiki. Pili, timu inapofanya vizuri ni hao hawa kina Agi, kina Dr. Mo, kina GB. Umeelewa? Ndio wanaofanya nini? Wanaosifia. Viongozi wanasifia mpaka timu, mpaka tunapoa majina tunaitwa machawa wa viongozi kipindi kile. Umeelewa? Lakini timu inapofanya vibaya ni sisi sisi tena kina Dr. Mo, kina Agi Simba, sawa, na GB 64 tunakuja tunakosoa timu ili timu irudi katika nini? Uhalisia wake, katika mstari wake. Lakini mwisho wa siku mimi nimeongea kipindi kile nimetua ndani. Umeelewa? Afadhali hawa mabwana wadogo wamepewa barua za kusimamishwa. Mimi nilitua ndani kabisa. Umeelewa? Nimekaa ndani lock up siku tatu mpaka mechi ya dabi inaisha, kesho yake ndo nikafanya nini? Nikatolewa. Kwa hiyo unaona moja kwa moja uongozi wetu haututendei haki. Kwa sababu ndani ya ibara ya 11 ya katiba ya Simba ya 2018 inazungumza kwamba mwanachama ana haki ya kuhoji. Umeelewa? Kuhoji nini? Kuhoji mwenendo wa timu yake. Na katika kuhoji huku anapaswa kuhoji wapi? Anapaswa kuhoji na maana kutoa opinion zake. Aidha huo kwenye mkutano mkuu au mkutano mkuu wa dharura kama mkutano mkuu unakuwa hujaitishwa. Na ukija ibara ya 23 nayo kwenye katiba ya Simba inazungumza kwamba mkutano mkuu wa dharura unaweza ukaitishwa na bodi ya wakurugenzi endapo akiona inafaa, au wanachama wasiopungua idadi ya watu 1000. Hii ni katiba yao, sio mimi. Na hizi process zote watu wamezifuata. Na Haji na Dr. Mo na mimi sio kwamba tuliandaa yale maandamano au tuliandaa nini? Tuliandaa ule mkutano wa dharura. Mkutano wa dharura na yale maandamano, kuna watu wa movement ndio walioandaa nini ule mkutano. Sisi walikuja kutuchukua baada ya makamilisho, kutuchukua kama nini watu wenye mvuto kwa ajili ya kutoa matangazo ya nini ya ule mkutano. Na ndio maana tukaangalia, tukawaambia mimi ni kwa mfano niliwaambia, tupe taratibu gani mlizozitumia. Tukaangalia, tukajilizisha, tukaangalia na katiba yetu inafaa, wako sahihi, ndio tukaamua tuanze kufanya nini? Kupublish ule mkutano. Lakini mwisho wa siku maskini ya Mungu wanakuja wanafanya nini? Wanasimamishwa na wanatakiwa wapeleke kwenye kamati ya maadili. Sasa mimi ninachohoji ni katiba ipi? Umeelewa? Ambayo iliyotumika katika kuwapeleka hao kwenye kamati ya maadili. Kwa sababu ili udili na hawa, umeelewa? Inatakiwa katiba ndio izungumze. Katiba sawa inazungumza mwanachama pindi atakapovunja katiba ya timu na atakapotoa kauli za kuleta uchochezi wa kuiharibu klabu, anatakiwa kweli afanye nini? Apoteze wanachama wake. Umeelewa? Au asimamishwe. Hiyo ni sawa. Lakini je, kwa sekretarieti ipi? Kwa sababu sekretarieti inatakiwa idili na hivi vitu. Mkuu wake wa sekretarieti ni nani? Ni mwenyekiti wa wanachama na nani? Na mashabiki, ambaye Simba hayupo, ndio kwanza wametangaza nafasi ya ajira. Sasa alioandika zile barua na kuzizinisha ni nani? Au bodi? Umeelewa? Bodi ndio inapaswa kufanya vile. Sasa bodi ya Simba mpaka sasa hivi imevunjika, bodi hamna. Kwa sababu wajumbe ndio kwanza Mo amewatangaza jana usiku upande wa uwekezaji. Na bodi inatengenezwa na upande wa uwekezaji 49 na nane na 51. Sasa hii bodi imevunjwa, kuna watu wamejiuzulu, Mo akaivunja bodi. Umeelewa? Upande wake huko wajumbe hakuna, ndio kawatangaza jana. Sasa hii juzi wakati wale wanaandikiwa hizo barua na wanapewa taarifa, inatoka taarifa kwa umma, nani aliyosimamia kile kipengele? Ina maana
Hata kuna viongozi wengine wapo.
sasa unapata viongozi, unafuata katiba ya timu. Umeelewa? Huyo mwenyekiti wa kauli wa wanachama pamoja na mashabiki Mpaka sasa hivi ndio kwanza wametangaza nafasi ya ajira, hayupo. Na ndio mwana wanachama wake. Umeelewa? Ukirudi kwenye bodi, mwenyekiti wetu si kule kama mjumbe. Umeelewa? Hana mamlaka yote ya kufanya hivyo vitendo. Kwa hiyo hapa zinatumika nguvu za ziada tu katika kuwazofisha watu wasiweze kuwakosoa. Kwa hiyo hawataki kukosolewa, ndio viongozi wetu nini walivyo. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona hawajawatendea haki.
Unaona hii ni njia sahihi ya kuwanyamazisha mashabiki na kuijenga Simba?
Kwa wao, kwa akili zao ndio wanaona kwamba ni njia sahihi. Lakini si hatunyamaze. Kwa mfano kama mimi, yani afadhali ya wale wanaona mimi nafsi yangu hata uniambie wewe sio mwanachama wa Simba, mimi sijali. Mimi ninachoangalia Simba yangu ifanye vizuri, furaha ya moyo wangu. Mimi naangalia moyo wangu. Kwani nikishakuwa mwanachama wa Simba, what I'm going to get? Tena nikiwa hivi ndio vizuri, kwa sababu nitafanya nini? Nitakuwa na uhuru wa kuongea. Ukishanitia kule mimi utakuwa tayari unafanya nini? Unanifunga funga, ndo kama hivi. Yaani wale unafikiri wale, mfano wale wakishasamehewa, wewe unafikiri wataongea tena? Kwa nini wakina Mzalamo kina pasi milioni hawaongei? Wale vilishawakuta hivi. Wakishapigwa biti kama hili tayari wakirudi huko hawaongei. Timu linafanya vibaya watu kimya, timu linafanya hivi watu kimya. Mimi nitaendelea kubakia kama CAG wa Simba. Umeelewa? Wanifungie, wasinifungie, mimi nitaendelea kuongea kuirekebisha Simba.
Uogopa.
Kwa sababu wote check. Mimi naangalia Simba yangu inafanya nini. Ndio furaha yangu. Yaani Simba ikishinda tu, mimi sihitaji kitu kingine chochote. Sihitaji kuwa mwanachama, sihitaji kupewa hela, sihitaji, mimi nachoangalia Simba ifanye vizuri basi. Umeelewa? Lakini kikubwa alichowafanyia hawa sio kitu kizuri. Alafu mtu kama Hagi, yaani leo imeniuma sana kwa Hagi, Hagi Simba.
Kwa nini sana?
Umeelewa? Kwa Hagi imeniuma kwa sababu gani? Kwanza ni mtu ambaye anaipenda Simba yake. Na ndio maana anaongea haya. Alafu pili, Hagi anashiriki kwenye mambo mengi, especially haya ya masuala ya finance. Umeelewa? Hagi ndio aloniletea mimi jezi. Umeelewa? Jezi za Simba zile. Mimi ndo aliniletea Hagi kwa kuwachangisha watu wake. Umeelewa? Hagi ndio aliyochangisha mchango na ndio aliopeleka pesa akazikabidhi kwa watu waliofiwa na watu waliofanya nini? Waliopata ajali, wale waliovunjika vunjika miguu na mikono, waliopata accident wakati wanakuja kuiangalia Simba na National Rally. Unakumbuka ile ajali? Hagi Simba watu wako Muhimbili pale Moi, viongozi wa Simba hawajapeleka chochote. Hagi Simba ndio mtu wa kwanza kuchangisha mchango, akaanza kupeleka awamu ya kwanza 700,000, baadaye akapeleka tena hela nyingine ikatimia kama milioni 1 na upumbavu. Ni Hagi Simba. Kama angekuwa mtu mwingine mlomlo, angechukua zile hela angefanya nini? Angezila. Umeelewa? Kwa hiyo Hagi Simba ana mchango mkubwa sana ndani ya Simba, na Hagi Simba anaipenda Simba tangu yuko, yani yuko Kigoli. Umeelewa? Binti Hagi Simba anaiongelea Simba, Simba mbovu. Hagi Simba anaiongelea Simba, Simba nzuri. Hagi Simba anaiongelea Simba.
Kila sehemu yupo anasema.
Viongozi wa Simba wakupaswa kumnyanyasa Hagi Simba. Na kuna baadhi ya viongozi wamekuja Hagi Simba wamemkuta ndani ya Simba. Umeelewa? Kwa mfano kama Mangungu, Mangungu amemkuta Hagi Simba ndani ya Simba. Mangungu alikuwa sio mwana Simba. Umeelewa? Nitajie tawi lake ni lipi? Nitajie tawi la Mangungu.
Mwenyekiti anathibitisha yeye ni mnyama tangu mwaka 93.
Ah, wewe vipi bwana? Wewe kuna mtu anayetoka Pani Afrika imetokana na nini?
Na walisema atakayemuonyesha
Pani Afrika imetokana na nini? Sina Yanga. Lady Star imetokana na nini? Sina Simba. Lady Star alivyokufa wale watu wote kina Bamchawi nano waliokuwa walianzisha Lady Star, so walirudi Simba. Pani imekufa ikifa, maana yake unatakiwa wewe urudi Yanga. Sasa yeye alikuwa huyu ndani ya Pani, kwa nini anarudi Simba? Na ndio maana anatusumbua hujua. Hajui thamani ya mshabiki wa Simba wala mwanachama wa Simba, wala ubovu wa Simba wala uzuri wa Simba, yeye haijui. Yeye yuko happy, yeye anachoangalia maisha yake tu. Yeye anaangalia anaingiza kitu gani. Umeelewa? Lakini kusema ile uhalisia wa Simba, mtu ambaye anataka uhalisia wa Simba, huwezi ukawafungia wanachama ambao na mashabiki ambao wanakosoa. Leo anasema kwanza aliwaita wale watu wa movement walioandaa yale maandamano pamoja na ule mkutano wa dharura, aliwaita wauni. Sasa muni anakuwaje mwanachama? Umepata wapi nguvu wewe ya kumstaki kumpeleka kwenye kamati ya maadili wakati ushasema huyu muuni? Muuni maana yake sio mwanachama. Sasa wewe umemwandikia yule Hagi Simba mwanachama na yule Dr. Mo mwanachama. Ah, si ushawaita wauni. Hivi kati ya Hagi Simba, mimi, GB 64 na nani? Na Dr. Mo. Na wale CP na wenzio wale wajumbe watatu walioitisha ule mkutano, nani wauni? Maana yake CP ndo muuni, amemtolea maneno machafu mwekezaji, ambao wawekezaji hao watu wanawatafuta, vilabu kibao vinatafuta wawekezaji na hawapati. Sisi tumepata mwekezaji tunamchezea. Mbona hajamchukulia hatua, hajampeleka kwenye kamati ya maadili?
Kati ya wale wajumbe watatu walioitisha mkutano wa kiuni uliofanyikia baa kwenye ukumbi wa Mabati, na sisi ambao tulikuwa tunahitaji mkutano wa dharura kwa kufuata sheria na kanuni na taratibu zote za nchi na taratibu zote za Simba, nani wauni? Yule mtu anaenda anamwambia bosi, yani bosi Mo alipoitoa Simba leo unamwambia Mo tangu 88 baba yake ndo kaanza kuhudumia Simba. Gulam anakuja babake mdogo Azim Dewji, anakuja babake mdogo Kasim Dewji, wanaihudumia Simba, wanachoma pesa zao. Leo wakumtolea Mo maneno kama yale. Mo eti katoa vijisenti vyake, sijui kanulia mchicha, sijui na boxer, sijui za nini, eti anavidai. Wakumpa bosi maneno kama yale. Sasa wale watu wanaenda kufanya vipi kazi na Mo? Na Mo ndo huyo karudi, ushamtoa maneno ya kashfa, afu Mo ndo karudi. Unafikiri nini kinachoenda kutokea ndani ya bodi? Wale sasa ndio wale wamevunja katiba ya Simba, kwa sababu kwanza ule mkutano haupo kisheria. Wanitajia ni kipengele gani? Mimi nimetaja ibara hapo. Wanitajia ni ibara gani zilizowapelekea wao waitishe mkutano wao wa dharura, wawaite watu hapo waanze kumtukana bosi. Kwa hiyo wale ndo wauni, wao ndo wauni, sio sisi. Sisi tumefuata kanuni na sheria. Sisi tumefika mpaka kwa Mlilo. Kwani tulikuwa tunashindwa kukusanyana kuandamana huko? Hata sasa hivi tukiamua tuandamane tunashindwa kuandamana. Lakini tunafuata misingi ya sheria na kanuni. Tumeandika barua sehemu zote. TFF barua imekwenda, DRFA imekwenda, imekwenda mpaka Simba wenyewe. Tumewapa barua Simba huu mkutano wa dharura. Wanayo barua. Umeelewa? Mlilo kamanda kanda maalum wanayo barua. Umeelewa? Tumekatazwa na Mlilo, msifanye maandamano. Fanyeni mkutano ambao mtakutana wa dharura kwa kufuata katiba ya Simba. Tukamsikiliza mzee, tukaacha yale maandamano. Ndio tukaanza kufuata nini taratibu za nini? Tukafungua katiba tukaona kwamba wanachama 1000 wanaruhusiwa kuitisha mkutano wa dharura.
Na mshaji organize group mlikuwa
Umeelewa? Na buku 1700.
wote wako tayari,
Umeelewa? 1700. Umeelewa? Na ushahidi upo. Sio kama tunaongea. Umeelewa? Ushahidi upo 1700. Si hatuongeagi vitu, yani tunaongea vitu kwa data. Umeelewa? Si tunaongea vitu kwa data. Sisi kila kitu tuna data. Barua zote zipo. Umeelewa bwana? Mpaka idadi ya wanachama humu ipo. Tunaongea vitu kwa data. Sasa wanakuja watu si wauni, si wauni. Sisi tunataka maendeleo ya timu yetu. Umeelewa bwana? Hii ndio local list ya wanachama wote. 1400 na upumbavu hii. Umeiona hii?
wote wako tayari kuingia,
Wote wako tayari kuhudhuria huo mkutano.
wanataka
Na kadi zao wametuma, kila kitu chao wametuma humu. Umeelewa? Na hii mimi ndo niliwaomba wale watu, nyinyi mnataka tutoe matangazo. Hem, tupeni uthibitisho. Wakatupa hivi vitu vyote, tumekagua. Umeona hii?
watu wako tayari kusafiri kutoka mikoani huko.
Hapa kuna watu wa mikoani, kuna watu wa wapi, wote wamekuja. Umeona bwana? Wote watu walikuwa tayari kuja. Tumewastopisha baada ya kufanya nini? Mkutano kufanya nini? Kuzuiliwa, tukatii amri ya sheria na amri ya nini ya serikali. Lakini sio kwamba eti sisi tumekurupuka, sisi hatujakurupuka. Umeelewa? Lakini huo ndo uhalisia. Nimekuonyesha, maana wao wanajua kwamba sisi ile tuliitisha sisi. Wanachama wa Simba ndo walioitisha. Umeelewa? Na idadi yao ndo ile pale, umeona karatasi 8 zile zimejaa watu. Kila karatasi ina watu 300 pale na upumbavu. Alafu wewe unasema kwamba eti wewe sijui nini nini nini. Kwa hiyo wale watoto wanawashtumu bure. Kwanza hawajahusika kwenye kuandaa huo mkutano wala maandamano. Wale wametumika, umeelewa? Kama watu wa matangazo. Kwa sababu sisi tuna mvuto kama wao. Kwani Simba hawajawahi kututumia sisi kama mashabiki wenye mvuto? Tukaenda kule tukafanya hamasa za mechi nani na ASEC, timu ilikuwa tumepotesha pigwa 5 na nani na Yanga. Mbona mashabiki wa kulalamika nyie mnatuhujumu, mnakubali kuitwa na viongozi? Kwa nini wewe sasa hivi tumeitwa? Kipindi kile walituita wao viongozi tuwaambie wanachama. Sasa hivi tumeitwa na wanachama tuwaambie uongozi, hawataki. Sasa wewe mbona siku ile hukukataliwa? Na watu walituita si machawa, tulitukanwa matusi aina chungu mzima kwa ajili yao, kuwatetea wao. Tumevumilia msimu mzima kwa ajili ya makosa waliyofanya yao. Maumivu ya msimu mzima sisi tumevumilia na tukawa tunawatetea kwa mashabiki. Mashabiki wanatulia. Jamani tumefungwa, tulieni jamani. Tunawatetea wao msimu mzima, lakini makosa wameyafanya wao. Usajili mbovu wameleta wao. Timu haina commitment kwa sababu yao.
Lakini sisi tumevumilia msimu mzima. Leo tunataka tuoje sasa, mbona hii timu imefikia hapa? Hamtaki, mnawafungia watu. Sasa tutamaliza wanachama wote, maana wanachama wote ndio wanazungumzia kuhusu mustakabali wa timu yao. Hakuna mwanachama ambaye asiopenda timu yake ifanye vizuri. Sasa sisi tutatumaliza kama ndio hivyo.
Sema nyinyi mnakaza nati sana.
Hey, tukikaza nati nao wanatakiwa walegee. Kulegea maana yake waite press, waitishe, wakubali ule mkutano, waje watujibu maswali yetu, waje wajibu hoja zetu. Leo hii Simba mpaka sasa hivi hakuna mwanachama mpya anayesajiliwa tangu 16 17 mpaka leo hii. Kuna vilabu vinatafuta wanachama. Katumbi kaja kujifunza mfumo wa wanachama kwa Yanga. Mnapataje wanachama? Leo wewe wanachama unao huwataki. Sasa unataka nini? Wanachama ni pesa, kwani kuna mtu anaingia bure pale? 30,000 mtu analipia. Anatoa 45,000 mara mbili ananunua jezi ya home and away. Anatoa viingilio anaingia mpirani kwa kuisupport timu. Leo wewe humtaki. Yaani unataka awe mshabiki eti 10,000 na wakati huku kuna 30,000. Huku mnaogopa nini? Wanataka watu wachache ili waendelee kuwaburuza. Hawataki vichwa viingie mle ndani, wanajua nje sasa hivi kuna vichwa. Yaani kuna wanachama wapya, new vision. Wanahitaji kubakia na old man fashion. Hawataki new version fashion. Umeelewa? Wanajua hivi vichwa vikiingia humo kutawaka. Umeelewa? Lakini wanaikosesha timu mapato. Timu hii sio ya kulikuwa kupigwa pigwa kelele, si mmoja hajaweka hela, si nani hajaweka hela, si nini. Hakuna. Nani ananyimwa mshahara, nani anadai posho, hakuna. 30,000 hivi kama mfano tungekuwa na wanachama 400,000 shilingi ngapi kwa mwaka? Bilioni 12. Wauze hisa. Haya ndio mambo ya msingi watakuwa wafuatilie, wafungulie. Umeelewa? Swala la wanachama, mchakato ukamilike. Ndoa ifungwe kati ya Simba na Mo. Utaishia kumlaumu laumu Mo. Mo ni sawa sawa na baba wa kufikia ndani ya Simba. Au mtu tena baba wa kufikia mwenyewe anaishi na mwanamke ambaye ni hawala yake. Hajafungishwa naye ndoa, unamlaumu vipi? Hivi wewe kwa mfano wewe una baba yako. Mama yako labda ameachika hapo anaishi na nani? Na baba mwingine. Hivyo unaweza ukamlaumu yule baba wakati baba yako yupo kwamba akuhudumii. Ndoa za sana Mo hajafunga ndoa na Simba. Sasa hii ndoa ikamilike, mchakato ule ukamilike. Na tumeiuliza serikali, wanaokwamisha ni viongozi wa Simba. Ndio wanaokwamisha huu mchakato. Kwa sababu serikali ilishazungumza, ndio maana tukaingia mkutano wa tarehe 21 ule kurekebisha nini? Kufanya maboresho ya katiba, na ishafanywa tayari, wakatoa wiki 3 viongozi kwamba kila kitu kitaenda sawa. Mpaka sasa hivi kimya. Katiba ieleweki kama ishatoka nyingine mpya, hakuna kinachoendelea.
Katiba ipo bwana GB. Si mlipitisha mwezi wa ngapi mwaka jana? Mwaka huu mwezi
Ile ni rasimu iliyopitishwa pale, bado katiba haijatoka kabisa. Na kama ingekuwa tayari ishakamilika, ina maana moja kwa moja serikali wangeubariki ule mchakato ungetimia 100%. Kwa Simba angekuwa ameshafunga ndoa na Mo. Hapa ndo tungepaswa kumlaumu Mo. Hivyo hapa kuna hawala, hapa kuna mkeo wa ndoa. Mkeo wa ndoa amezaa naye watoto watatu, huku kuna hawala. Hivi una mali zako unamwandikisha nani kati yao?
mke wa ndoa.
Hey, ndo Simba. Mo hawezi kuweka mihela tunaotaka sisi watu wa Simba, kwa sababu huku bado ndoa haijapita. Ikipita ndoa sasa ndo Mo unaweza ukafanya nini? Ukamlaumu.
Lakini sipametulia sasa hivi.
Eh?
Lakini sipametulia kidogo sasa hivi.
Kutulia sio tatizo. Kumetulia vipi? Sasa huku kumetulia, huku watu wanafungiwa. Mo mwenyewe alivyoingia alisema nataka solidarity, watu wote tuwe kitu hichi. Lakini kesho yake unasikia Mo kafungiwa. Dr. Mo amefungiwa. Unasikia Simba kafungiwa. Wengine tuna kadi za njano. Sasa hivi tunatembea bila watu wawili watatu, utembei, unaogopa. Umeelewa? Simba sasa hivi imegeuka kama chama cha siasa. Umeelewa? Unaweza toka tekwa nyara sasa hivi. Naogopa. Mimi sio siri, yani naogopa hata kutembea sehemu ambayo haina watu naogopa. Mtu anaweza kanipigia simu, "Jibi njoo sikukuu sehemu fulani," naogopa. Hata kula vyakula vya watu sasa hivi naogopa.
Kumbe hata mialiko hii huwezi kuitika yote.
We uitike vipi na hali hii inaendelea?
Na mialiko imeita mingi.
Na mialiko imeita mingi tu. Kwa hiyo ndio maana unakuta ule umoja, ile solidarity haipo, kwa sababu viongozi wenyewe ndio wanaobipu muda wote. Lakini wangepaswa wangetulia. Mimi nadhani hali ingetulia, mambo yangekuwa shwari, kwa sababu mimi nina uhakika ujio wa Mo ndani ya Simba kwenye kurudi kwake, Simba haifeli tena.
GB, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Bwana, hicho kipande changu.